Wa bajeti iliyopita kitengo cha ufuatiliaji kiliomba milioni 29.7, walipata milioni 3. Wakaomba tena shilingi milioni, kitengo kingine cha mambo ya ukaguzi maalum shilingi milioni 24, walipata milioni 5. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, wanakwenda kufanya ufuatiliaji kivipi? Namuonea huruma hata Mheshimiwa Waziri kwa sababu anakwenda kufuatilia kwa fedha ipi? Kwa sababu fedha tunazotenga hawazipeleki kama inavyokusudiwa, na miradi ni mikubwa, tunapeleka pesa nyingi kule kwenye miradi bilioni 58, bilioni 20. Kuna miradi mingi ambayo tumeipitia na tunaona. Sasa hii miradi tunakwenda kuikagua kwa fedha ipi na wakati hakuna ipo? Naomba commitment ya waziri na wizara nzima kuhusu masuala ya fedha kwenda katika kitengo cha ufuatiliaji, ndicho ambacho kitakwenda kuangalia mambo yote yanayotakiwa katika utekelezaji wa miradi. Nisiporidhika nitatoa.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja ya Mheshimiwa mamangu Tendega ni sahihi, alichangia na tulimsikia, na sekretari za mikoa imeongezeka, na nyinyi ni mashahidi, mmeona tumetenga fedha, na nikasema kwamba katika ufuatiliaji na usimamizi unahitaji manpower kwa maana ya rasilimali watu, unahitaji rasilimali fedha na vitendea kazi. Kwa hiyo bajeti hii ambayo tumeongeza, na niwaombe waheshimiwa wajumbe wa kamati mtuunge mkono ipitishwe, inaenda kuziwezesha secretariat ili ziweze kufanya usimamizi na ufuatiliaji katika ngazi za tawala za mikoa na serikali za mitaa. Kwa hiyo unachokisema mama yangu Mheshimiwa Tendega, mwenyekiti wangu wa kamati ya laki, kwanza nikupongeze, unafanya kazi nzuri ya kuiongoza kamati, na kwenye hili tumesha kusikia kupitia vikao, tumetenga budget, tumeongezea RS fedha, hata kwa wakuu wa wilaya tumeongezea budget ili ngazi ya serikali za mitaa pia kuwe kuna usimamizi na ufuatiliaji. Tumeweka budget ya kununua magari kwa ajili ya waheshimiwa wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa ambao, kwa hiyo yote hayo yanaenda kuboresha usimamizi na ufuatiliaji. Kwa hiyo nakuomba sana mama yangu Mheshimiwa Tendega, usishike shilingi ili unipitishie ili nikatekeleze haya ambayo umetuagiza. Asante sana Mheshimiwa.
Esther Matiko, mtoa hoja sio wewe. Mheshimiwa Tendega.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimemsikiliza Mheshimiwa Waziri akiwa anazungumza, lakini kwa kweli tunamwonea huruma. Mimi nataka commitment, Wizara ya Fedha ipo, tunatenga fedha, fedha haziendi. Sasa kwa nini tunatenga fedha, fedha haziendi? Na changamoto tunazoziona huko, naomba nitoe hoja, waheshimiwa wabunge wenzangu waniunge mkono.
Here we are, man.
Mheshimiwa Tendega, waziri ameshasema, ameshatoa commitment, anaongeza pesa mpaka regional secretary. Bado tunataka kum nini? Mimi sidhani kama mnamtendea haki. Mimi natoa maagizo, hoja hii itakwenda kamati ya bajeti na atakwenda kuijadili huko. Kifungu hichi kinafikiwa.
Kuhusu utaratibu mheshimiwa.
Kifungu hichi kinafikiwa.
Kuhusu utaratibu mheshimiwa.
Kifungu 1002 milioni 606,484,913.
Kifungu hichi kinafikiwa.
Kuhusu utaratibu mheshimiwa.
Kifungu 1003 shilingi bilioni trilioni 1 bilioni 800 bilioni 1 milioni 892 laki 2 18 na 586.
Kifungu hichi kinafikiwa.
Kifungu 1004 bilioni 4 milioni 539 laki 855 na 743.
Kuhusu utaratibu mheshimiwa. Kuhusu utaratibu.
Kifungu hichi kinafikiwa.
Kifungu 1005 milioni 708 73 na 783.
Kuhusu utaratibu mheshimiwa.
Kuna Mheshimiwa Mdee.
Mheshimiwa anasema kuhusu utaratibu, kanuni ya 122(3).
Nazungumzia hoja ya kuondoa shilingi na namna ambavyo mbunge aliyotoa hoja asiporidhika na hoja hiyo ana haki ya kuendeleza hoja hiyo. Na Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Tendega ametoa hoja muhimu sana ya kuhusiana na swala la monitoring na evaluation, ufuatiliaji na tathmini, kwa sababu siku zote fedha nyingi za maendeleo zinapelekwa kule chini. Tunamsubiri hadi CAG anakuja kuangalia wakati pesa imeshapotea. Sasa mheshimiwa, kanuni hii ametumia haki yake, tumesimama, tumeunga mkono, akidi imetimia, umepiga juu kwa juu. Sasa tunakuwa tunakiuka kanuni ambazo zinatuongoza.
Mheshimiwa Halima Mdee, umeshika kanuni, soma kanuni ya 82.
Nisomewe mheshimiwa.
Kaa chini. Endelea. Soma, soma. Soma. Endelea.
Kifungu 1006 milioni 433,278,583.
Kifungu hicho kinaafikiwa.
Kifungu 1007 milioni 402,045,565.
Kifungu hicho kinaafikiwa.
Kifungu 1008 milioni 447,794,783.
Kifungu hicho kinaafikiwa.
Kifungu 1009 bilioni 38 milioni 943 na 4,000.
Kifungu hicho kinaafikiwa.
Kifungu 2001 bilioni 1 milioni 265,363,966.
Kifungu hicho kinaafikiwa.
Kifungu 2002 bilioni 9 milioni 449,091,842.
Kifungu hicho kinaafikiwa.
Kifungu 2003 hakijatengewa fedha. Kifungu 2004 bilioni 12 milioni 793,018,163.
Kifungu hicho kinaafikiwa.
Kifungu 2005 milioni 652,112,088.
Kifungu hicho kinaafikiwa.
Kifungu 2006 milioni 711,150,976.
Kifungu hicho kinaafikiwa.
Kifungu 2007 bilioni 1 milioni 438,498,783.
Kifungu hicho kinaafikiwa.
Kifungu 3001 milioni 338,693,783.
Kifungu hicho kinaafikiwa.
Fungu namba 2, Tume ya Utumishi wa Walimu, kitabu cha pili ukurasa wa 4. Kifungu 1001 bilioni 2 milioni 908,042.
Kifungu hicho kinaafikiwa.
Kifungu 1002 milioni 307,586.
Kifungu hicho kinaafikiwa.
Kifungu 1003 milioni 341,117.
Kifungu hicho kinaafikiwa.
Kifungu 1004 milioni 235,102.
Kifungu hicho kinaafikiwa.
Kifungu 1005 milioni 325,057.
Kifungu hicho kinaafikiwa.
Kifungu 1006 milioni 167,904.
Kifungu hicho kinaafikiwa.
Kifungu 1007 milioni 202,082.
Kifungu hicho kinaafikiwa.
Kifungu 1008 milioni 145,942.
Kifungu hicho kinaafikiwa.
Kifungu 2001 bilioni 1 milioni 294,404.
Kifungu hicho kinaafikiwa.
Kifungu 2002 bilioni 9 milioni 57,259.
Kifungu hicho kinaafikiwa.
Kitabu cha tatu kinahusu mikoa. Tunaanza na fungu 36 Katavi, kifungu 1001 bilioni 1 milioni 246,752,600.
Kifungu hicho kinaafikiwa.
Kifungu 1002 milioni 150,522.
Kifungu hicho kinaafikiwa.
Kifungu 1003 milioni 82 laki 4 31.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1004 milioni 84 laki 6 28.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1005 milioni 392 laki 376.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1006 milioni 359 laki 364.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1007 milioni 351 laki 924.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1014 milioni 81 laki 594.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1015 milioni 96 laki 443.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1016 milioni 15.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 2001 milioni 305 laki 1 na elfu 60.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 2002 milioni 356 laki 357 na 200.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 3002 milioni 105 laki 4 na elfu 60.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 2004 milioni 214 laki 926 na 600.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 2005 milioni 161 na elfu 22.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 2006 milioni 300 laki 159 na 600.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 2007 kijatengewa fedha. Kifungu 2008 elfu 20.
Milioni.
Milioni 20.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 3001 kijatengewa fedha. Kifungu 8075 milioni.